Union of European Football Association UEFA chini ya rais wao Alexander Ceferin, tamko ambalo limetoka jana na uongozi huu moja kwa moja limeonekana kuzua utata kwa sababu ya kutoa baadhi ya mashirikisho katika vilabu mbalimbali na ligi tano bora ambazo zinashiriki Champions League, hata kwa ligi ambazo pia zinatakiwa kushiriki michuano ya mabingwa barani Ulaya. Imeonekana kuzua utata kwa sababu ya kuzipa nafasi kuchagua vilabu vipi vishiriki katika ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League, kama janga la virusi vya corona likiendelea hivi hivi na hatimaye ligi kusimama kutokana na janga hili la virusi vya corona, lakini pia limeonekana kuathiri michezo kwa namna ya kitofauti. Karibu kwenye SamMisago Sports, mimi naitwa Edmola, nikufafanulie kwa ukubwa zaidi ili uweze kufahamu nini ambacho UEFA wamekiamua, lakini inabidi ufahamu kwamba haya ni maombi ambayo yametoka na wametoa proposal waweze kukubali au kukataa. Kwa hiyo kuna mawili hapa, kitakachoamuliwa na chama cha soka katika nchi ya Uingereza na kitakachoamuliwa katika chama cha soka Hispania, hata hivyo hivyo Ufaransa, Ujerumani na nchi nyinginezo, basi moja kwa moja UEFA wana uwezo wa kukubali au kukataa. Jana lilitoa tamko kwamba UEFA chini ya rais wao Alexander Ceferin kuweza kuamua vilabu gani ambavyo vinaweza kushiriki Champions League, na hii imetokana na janga la virusi vya corona na kumeashiria taarifa mbaya kwa sababu ligi zinaweza zisimalizike kutokana na ongezeko la waathirika, lakini pia watu wengi kupoteza maisha. Moja kwa moja tamko la UEFA linaonekana kuvipa nafasi vyama vya soka katika sehemu mbalimbali ambazo nchi zinashiriki Champions League, ambapo kwa upande wa EPL Liverpool ambaye anashika nafasi ya kwanza mwenye alama 82, huku nafasi ya pili ikishikwa na Manchester City mwenye alama 57, nafasi ya tatu ikishikwa na Leicester City mwenye alama 53, huku nafasi ya nne ikishikwa na Chelsea the Blues wenye alama 48, nafasi ya tano inashikwa na Manchester United mwenye alama 45. Sasa hapa imekuja hivi, chama cha soka kilipendekeza kwamba waangalie ubora wa vilabu ambavyo vinashiriki Champions League. Kwa hiyo moja kwa moja nafasi ya Leicester City itachukuliwa na klabu ya Manchester United, lakini inabidi usisahau kwamba Manchester City imefungiwa kushiriki Champions League kwa misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo moja kwa moja nafasi ya Manchester City ndio itachukuliwa na Manchester United, alafu Leicester City abaki hapo hapo, na ndio timu nne zitafanikiwa kushiriki Champions League kutokana na ombi ambalo wamelitaka Champions League kwa vyama vya soka, lakini wamesema wanaweza kukubali au wanaweza kukataa ombi hilo. Lakini namna tofauti pia inakuja pale pale katika ligi ya La Liga Santander, ambapo nafasi ya 4 inakamatwa na Real Sociedad, huku nafasi ya 6 ikishikwa na Atletico de Madrid. Basi moja kwa moja kwa kuangalia ubora wa vilabu ambavyo vinashiriki Champions League, moja kwa moja Atletico de Madrid inapata nafasi ya kushiriki Champions League, huku nafasi ya 4 akiondolewa Real Sociedad. Inabidi ufahamu kwamba UEFA wanaweza wakakubali au wakakataa ombi hilo. Lakini moja kwa moja Arsenal pamoja na Tottenham Hotspur hawatopata nafasi kabisa ya kushiriki Champions League wala Europa League kwa sababu wao hawako katika nafasi ya 5 wala nafasi ya 6 ile ya kushiriki playoff kwa ajili ya kuenda kucheza Champions League au Europa League. Moja kwa moja nafasi ya 8 ambapo anakamata Spurs mwenye alama 41, huku nafasi ya 9 anayekamata Arsenal mwenye alama 40. Kwa hiyo moja kwa moja hapa hawa hawatopata nafasi ya kushiriki michuano ya mabingwa barani Ulaya wala michuano ya Europa League kwa msimu ambao unafuata. Tamko hili sasa limeonekana kuzua sintofahamu hapa kwa sababu UEFA walisisitiza kwamba ombi hilo linaweza kukubalika au kukatalika. Bado wanaendelea kudiskasi baada ya mkutano ambao ulifanyika jana kwa viongozi wa UEFA chini ya rais wao Alexander Ceferin kwa njia ya video call, na bado wanaendelea pia kujadili kwa ukubwa zaidi. Mwanamichezo, itakuwa hapo umenifahamu kwa uzuri zaidi, lakini inabidi ufahamu ombi hili linaweza kukataliwa au kukubaliwa na UEFA chini ya rais wao Alexander Ceferin. Mimi naitwa Eid Mula, una comment gani kuhusu ligi ya EPL? Je, ashushwe Leicester City, apandishwe Manchester United? Lakini kwa kutokana kuna adhabu ya Manchester City, basi nafasi yake itachukuliwa na Manchester United. Je, mwanamichezo, unahisi hii ipo sawa? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini hivyo hivyo inabidi uniambie hapo kwenye uwanja wa comment kwenye ligi ya La Liga ambapo nafasi ya 4 inakamatwa na Real Sociedad, huku nafasi yake atalazimika kuichukua Atletico de Madrid kutokana na kuangalia ubora wa vilabu ambavyo vinashiriki Champions League. Mimi naitwa Eid Mula, uwanja ni wako hapo kwenye comment.
Naomba uniambie ushauri wako nini na nini ambacho unakiangalia. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Subscribe YouTube channel yetu, gusa alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out yo.